Jaribu kufuata maelekezo ambayo yanatolewa na viongozi.
Akizungumza katika mkutano mkuu wa mwaka uliofanyika katika ukumbi wa magereza wa kikundi cha mazoezi cha Kitambi Noma, Saidi amesema imeonekana kuwa vilabu vingi huvunjika kutokana na changamoto zinazojitokeza bila kufanyiwa kazi na kusababisha kutofikia malengo.
Wanachama mna jukumu na wajibu wa kuona kuwa mnashirikiana vizuri na uongozi katika kuona klabu yetu tunakwenda nayo vizuri. Na nyinyi ndo hasa, kwa sababu bila nyinyi hawa huku wasingekuwepo kabisa. Lakini hili jahazi linakwenda kwa sababu ya nyinyi. Sasa mna michango mingi na mna maarifa mengi ambayo mkiyatoa au mkiwapa hawa viongozi, basi jahazi letu hili litakwenda vizuri sana.
Baadhi ya wanachama wa klabu hiyo wametoa uhalisia wa changamoto zinazozorotesha utendaji kimazoezi, ikiwa ni pamoja na uchelewaji wa wanachama katika suala zima la ushirika wa mazoezi yenyewe na kutozingatia elimu ya afya inapotolewa, hali inayosababisha kubomoa afya badala ya kuimarisha afya zao.
Wengi wao wanakuwa shughuli zao hazijaanza, unakuta tu mitaani tukirudi wanazurura zurura tu asubuhi, lakini wakati wa mazoezi hawaonekani. Na muda wa mazoezi ni muda wa saa 1 tu, unakuja unapasha nini, unaondoka zako. Sasa tukasema kwa nini watu hawaji mazoezi? Siku za Jumamosi, Jumapili unaona hizo sura zinakuja, lakini siku za kawaida haziji.
Yaani watu bado hawajaelewa hivi elimu ya afya ina maana gani. Kwa hiyo naomba kusema kwamba tunapotoa elimu ya afya watu wawe makini, wasikilize, na kama mtu ana masuala ya maana ambayo ya kujenga, basi watu waulize kwa maslahi ya wengine.
Klabu ya Kitambi Noma imeanzishwa mwaka 2008 na imeanzia na wanachama 48 na kwa sasa kina wanachama 103. Kwa habari za michezo na burudani, Hafsa Zuberi wa ZBC.